Wafanyabiashara mkoani Tanga wametakiwa kulipa kodi kwa hiari na kutoa risiti bila shuruti, ikiwemo kutowafumbia macho wanaoingiza bidhaa za magendo ili kuwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kujiendesha kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na meneja TRA mkoa wa Tanga Thomas Masese katika semina ambayo imewakutanisha wafanyabiashara kwa lengo la kuelezana sheria ya ulipaji kodi kwa hiari bila kushurutishwa.
Tuwe na tunasisitiza kuhusu ishu ya magendo, watu wasifanye magendo kwa sababu baadhi ya bidhaa ambazo walikuwa wanalalamikia kama bei ziko juu, kwa mabadiliko ya sheria ya mwaka huu bei zimeshuka za kulipia kodi. Kwa hiyo tunategemea vitu kama vitenge ambavyo vilikuwa na asilimia kubwa kwenye bajeti iliyopita, bajeti hizi zimeshushwa ili at least kufanya watu wasikwepe kwa sababu ya ushuru mkubwa. Kwa hiyo tunategemea watapita kwenye mipaka yetu ya halali na tutakusanya kodi.
Masese amesema mapato ambayo wamewekewa lengo katika mwaka wa fedha 23/24 kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 215. Hivyo amewataka wafanyabiashara mkoani Tanga kutokwepa kulipa kodi na kutoa risiti ikiwemo kulipa madeni yao, kwani kodi imeshushwa kwa mujibu wa sheria ili kila mfanyabiashara aweze kumudu gharama za kujiendesha.
Waendelee kufuata sheria, kanuni na taratibu za mambo ya kodi, watoe risiti, walipe madeni yao kwa wakati, na endapo mtu ana changamoto kama deni ni kubwa, na afike katika ofisi zetu kwa ajili ya kujadiliana namna bora ya kulilipa kwa awamu. Na pia tunasisitiza.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga wakiongozwa na katibu wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Tanga wamesema.
Wafanyabiashara wote wa jiji la Tanga tulikuwepo hapa kwa ajili ya kupata ufahamu wa sheria. Kwanza kabisa tuishukuru TRA Tanga kwa kuandaa semina hii ili wafanyabiashara wawe na uelewa namna gani wanalipa kodi zao na viwango vyao ili tuweze kutii sheria bila shuruti. Cha kwanza mimi nawaomba wafanyabiashara wa jiji la Tanga na mkoa wa Tanga kwa ujumla, tutoeni risiti kwa hiari ili serikali iweze kupata kodi yake. Lakini umuhimu wa semina hii ni kuanza kujua namna gani tunalipa kodi zetu kwa hiari bila shuruti. Kwa hiyo mimi nishukuru TRA kwa ujumla nchi nzima kwa kuweza kutoa semina hizi ili wafanyabiashara waweze kuwa waelewa.
Katika semina hii tumejifunza kwamba ili uweze kulipa kodi bila shuruti lazima uelewe sheria yenyewe. Na kwa uzuri ambao tumeuona hapa ni kwamba wafanyabiashara wote ambao walifika hapa wameelewa somo la sheria bila shuruti, na kwa hilo ina maana tutalipa kodi bila kushurutishwa.
Ushiriki wetu umetuletea uelewa mkubwa kiasi kwamba tunaongea na ofisi ya mkoa kama ikimpendeza meneja tuweze kuingizwa kwenye kanzidata kwa kuanzishwa tuwe tunalipa ile 20,000 kama ilivyokuwa hapo nyuma, watu waweze kulipa kodi na mapato yaweze kukua kama jinsi ambavyo tulimwahidi Mheshimiwa Rais